Tunakwenda vizuri na leo kitu ambacho of course toka jana kitu ambacho tumekifurahia sana sisi kama viongozi ambao tunakuja kwenye training, mazoezi yamekolea kweli kweli. Nafikiri kelele, maoni ya mashabiki yame motivate sana wachezaji, motivate sana bench level. Na ndio maana mimi nilikuwa sijawazuia wana Yanga. We have your right ya kutoa maoni, lakini msitukane mtu. Toeni tu maoni yenu basi. Umeona leo commitment ni kubwa kweli kweli kwa players, kimepigwa mwingi sana hapa Sheikh Holi kwepo, kimepigika sana hapa. Kuna mtu tulikuwa tunacheza mpira ambao naendelea kuutafakari ni utafutie jina, lakini ilikuwa hatari ndugu yangu. Yaani tunakaba kama nyuki, tunashambulia kama unajua dondola.
Dondola.
Ndio hiyo tulikuwa tunafanya hapa Roman Force. Kwa hiyo tunaona kuna improvement kubwa sana. Na mimi niwaombe mashabiki wa Young Africans, tuko vizuri zaidi ya ilivyokuwa jana. Tutakuwa vizuri kesho zaidi ya leo tukiendelea kuwa wamoja inshallah. Tuendelee kuwa wamoja, tusupport timu yetu, tuwaunge mkono makocha, tuwaunge mkono wachezaji, tuwaunge mkono viongozi na mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Hali hiyo unaonekana na furaha. Wewe mtu wa mpira, unajua mpira, kuna vitu leo miamba imezungumza sana.
Ndugu yangu, mambo ni mazuri kweli kweli. Ndio maana nasema Mwenyezi Mungu atujalie. Unajua kuna kodi fulani tulikuwa tumesetiwa. Lakini tumeshaifungua hiyo kodi. Watu washanielewa. Tushaifungua hiyo kodi. Zile siku 4 za mapumziko tulizozitumia tumezitumia vizuri. Kuna kodi fulani ambayo tulifungiwa nayo, lakini kwa ukubwa wa Young Africans Sports Club tumefyatua ile kodi. Kwa mambo yamekuwa mwelele sasa hivi. Mambo yanamiminika. Yaani kama maji.
Mtaani wanasema mambo lele lele.
Kama maji yalikuwa yamewekewa kizingiti hivi. Ukifyatua maji sasa yana kwa vitu vina flow sasa hivi.
Flow.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini tukifika Malawi inshallah watakwenda kuona quality sasa ya maji ambayo yamefunguliwa kama ya Kirikou. Kama ya Kirikou yale.
Tunayo kampeni ya kwenda Malawi. Mabasi mangapi mpaka sasa hivi?
So far tuna mabasi 15. 15 kutoka Mbeya, Iringa. Yaani haya mikoa tofauti tumejumlisha. Mbeya, Iringa, Songwe, Dodoma na Dar es Salaam. Bado ni idadi chache sana ya mabasi. Tunataka mabasi zaidi ya 200 ambayo yatakwenda Malawi. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tuendelee kuhamasishana kwenye matawi, tuendelee kuhamasishana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tulipe ile hela 200,000 kupitia namba ya club. Twendeni kwa wingi. Hii ndo Yanga yetu, ndo timu yetu, ndio furaha yetu. Twende tukaisupport pale Malawi tupate matokeo mazuri. Dar es Salaam tukirudi hapa tunakuja tu kumaliza shughuli inshallah.
Ally, utaratibu ukoje wa safari? Na maana center watu walikuwa wanatamani kufahamu, napigiwa simu pia watu.
Tunaondokea pale makao, yaani kama Rwanda. Ibadilika location tu kaka. Lakini watu ni wale wale, ndio sisi.
Watu ni wale wale.
Lakini location tu inaenda Malawi. Kwa hiyo kuanzia kuondoka ni pale Jangwani, tutaondoka, hatujapanga saa muda. Tutaondokea Jangwani, tutaelekea Lilongwe Malawi. Wewe si upo hiyo?
Nipo baba.
Wewe si upo?
Tupo chini hiyo. Jeshi la ardhini.
Jeshi la mwenyewe nipo ardhini babu. Nina watu shekhe. Wanachama namaanisha.
Wanachama kunichanganya hapa.
Na wewe siku hizi kuchanganyika.
Sitakiwi kabisa.
Maana zinafuatiliwa hizi. Subscribe Yanga TV. Watu wamesha subscribe kweli.
Mimi nikutakie kila la kheri mzee wangu.
Basi haina shida tu. Priva yumo safari.
River yupo, tupo naye chini.
Jeshi la chini. Haina shida.
Jeshi la ardhini.
Basi inshallah. Upo? Tarura.
Tarura, njoo kwanza, ulikuwepo wewe Rwanda. Kuna starehe.
Alafu niite vizuri.
Lakini sasa hii tangazo.
Mimi ni ngoja.
Atoe.
Mimi naomba niite vizuri.
Aeke hivi. Lakini pia sasa kuna rangi.
Sikiliza, naomba niite vizuri. Ngoja.
Rangi yake inaumiza macho.
Tuitoe kabisa.
Mimi nimeomba niite, mimi na jina lingine.
Toa kabisa.
Meneja mkuu wa digital.
Na wewe ni meneja mkuu wa watangazaji.
Meneja wa watangazaji.
Na huyu ni meneja mkuu.
Wa picha, videographers.
Wapiga picha. Videographers. Tuelezee experience ya safari ya Rwanda. Unajua kuna namna raha unaipata ukisafiri kwa wingi, mkisafiri pamoja na basi jeshi la ardhini kuelekea kuisupport timu yenu.
Safari hizi zina faida kubwa. Jana tuliongea, ina faida kubwa kimasoko, ina faida kubwa kihamasa, lakini pia inaitangaza klabu. Tulivyokwenda Rwanda niliona, kama mnakumbuka, mmoja kati ya wachambuzi alikuwa anachambua kupitia YouTube channel ya klabu ya Mamelodi. Akasema kama kuna mashabiki ni machizi mipira Tanzania, ni mashabiki wa klabu ya Young Africans. Na alikuwa anawapa tahadhari Mamelodi kwenye mchezo wao wa kuja kucheza hapa, na akawaambia mtaenda kucheza kwenye full house na msipokuwa makini hapa South Africa mtacheza vile vile kwenye half full house ambayo nusu watakuwa mashabiki wa Yanga.
Na hili lilijitokeza mapema pale tulivyocheza na El Merreikh pale Rwanda, tulivyocheza Kongo pale dhidi ya TP Mazembe, na sasa hivi tunakwenda kufanya hivyo pale Malawi. Na imekuwa jadi yetu sisi. Sisi ni chaka tu chaka, tunavuka boda. Tutakuwa pale Malawi kama tulivyokuwa mara ya mwisho, pale Kongo ni upande wa pili tu. Na uzuri pale sisi tuna mwenyeji alishaishi kule, Azizi Andambwile. Alishaicheza kule mpira. Kwa hiyo kule hatuendi kama wageni peke yetu. Sasa tuna wenyeji. Na Malawi, Ali, kama unakumbuka vizuri, itabidi tulifuatilie hili pia kupitia Ibrahim.
Kuna mtu mmoja
Kuna tawi kama unakumbuka lilifunguliwa pale Malawi la Yanga.
Lipo tawi letu. Lipo.
Alilifungua Engineer Hersi pale kama utakumbuka.
Priva, kuna mtu mmoja ameniambia ukisafiri kuna nyakati mbili muhimu yeye ndo anazipenda. Kwa nini yeye kashalipia 200,000 sasa hivi. Yeye ananiambia kuna nyakati ya kusimama ile kuchimba dawa ile, kwa sababu mabasi yote yanasimama pale tunakula tunafanya, na nyakati nyingine usiku mziki uko unapigwa kwenye gari. Wewe nyakati unaoipenda ni ipi?
Hapo unamsema Dakota de la Vida sasa kwenye Dakota kwenye magari kwanza pale inatolewa amri zizimwe zile taa.
Wewe nyakati ipi kwenye gari kwa sababu tupige mziki tucheze.
Inapigwa mziki. Sasa huo mziki unapigwa mziki mkubwa, kila mtu ana dance, anaburudika. Of course ni moment nzuri kwamba mnasafiri kama mashabiki, mnakwenda pamoja, mnakula njiani pamoja. Ni umoja ambao haujengwi na klabu nyingine yoyote duniani. Ni Yanga peke yake ambao una uwezo wa kutoa mabasi 10, 20, 30 watu.
Hapa.
Na wewe siku hizi kuchanganyika.
Sitakiwi kabisa.
Maana zinafuatiliwa hizi. Subscribe Yanga TV. Watu wamesha subscribe kweli.
Mimi nikutakie kila la heri mzee.
Basi haina shida tu. Priva yumo safari.
Priva yupo, tupo naye chini.
Jeshi la chini eh. Haina shida.
Jeshi la ardhini.
Basi inshallah. Upo? Taru.
Tarura, njoo kwanza, ulikuwepo wewe Rwanda. Kuna starehe.
Alafu niite vizuri.
Lakini sasa hii tangazo.
Mimi ni ngoja.
Atoe.
Mimi naomba niite vizuri.
Aeke hivi. Lakini pia sasa kuna rangi.
Sikiliza, naomba niite vizuri. Ngoja.
Rangi yake inaumiza macho.
Tuitoe kabisa.
Mimi nimeomba niite, mimi na jina lingine.
Toa kabisa.
Meneja mkuu wa digital.
Na wewe ni meneja mkuu.
Meneja wa watangazaji.
Na huyu ni meneja mkuu.
Wapiga picha.
Wa picha, videographers.
Videographers. Tuelezee experience ya safari ya Rwanda. Unajua kuna namna raha unaipata ukisafiri kwa wingi, mkisafiri pamoja na basi jeshi la ardhini kuelekea kuisupport timu yenu.
Safari hizi zina faida kubwa. Jana tuliongea, ina faida kubwa kimasoko, ina faida kubwa kihamasa, lakini pia inaitangaza klabu. Tulivyokwenda Rwanda niliona, kama mnakumbuka, mmoja kati ya wachambuzi alikuwa anachambua kupitia YouTube channel ya klabu ya Mamelodi. Akasema kama kuna mashabiki ni machizi mipira Tanzania, ni mashabiki wa klabu ya Young Africans. Na alikuwa anawapa tahadhari Mamelodi kwenye mchezo wao wa kuja kucheza hapa, na akawaambia mtaenda kucheza kwenye full house na msipokuwa makini hapa South Africa.